Mtu mmoja akiwa na mambo yake anataka kuongea, ni lazima tumpatie uhuru wa kuongea. Gavana wetu Bwana Natembeya ni lazima apatiwe nafasi ya kuongea mambo yake, kwa ajili Kenya ni nchi ya kidemokrasia, na asionekane ya kwamba akiongea ya kwamba kuna mgawanyiko katika jamii yetu. Yeye amekuja juzi, alikuwa civil servant, na ni lazima atafute base na atafute position, na kutafuta position ni lazima aongee mambo yake. Ingawa tunamsihi akiongea mambo yake pia awe anajua demokrasia pia inalinda kila mtu. Ukiwa unaongea mambo ya demokrasia, sio ya kwamba pia uwe na nafasi ya kukanyaga kwa watu wengine ambao pia ni innocent ama wale hawana maneno mengi na wewe, lakini sisi tunamuunga mkono na tunamtakia mambo mema huko mbele. Kama atafaulu bado atakuwa ni kiongozi wa jamii yetu. Kwa hivyo nataka kuwajulisha ndugu zangu wa Trans Nzoia ya kwamba jamii yetu iko pamoja.
Aya, after Atwoli instructed Kimani Ichung'wah to attack Natembeya in Mama Wetangula's burial. By the way, this is what happened. Natembeya alikuwa amepangiwa kwa hiyo mazishi. And so they had hired goons na watu hadi ulikuwa unaona watu wako na makofia na kila kitu. Na yeye Natembeya akajua he came with his own people. Akakuja na watu wake. So hata wakati wa kuingia, according to the source mwenye alikuwa hapo, watu walivurugana kabisa kabisa. Hao supporters wa Natembeya na wenye walikuwa wamepangwa huko. But finally Natembeya akaingia. So Natembeya was not in the list ya watu ambao wataongea, hata magovernors wakiongea. But the governor wa Bungoma akaamua kumuita afanye nini? Aongee. Now according to that source, PA wa Natembeya alikuwa amemwambia ile speech yenye walikuwa wamepanga kuongea asiongee cause maneno inakaa kuharibi. But Natembeya akasema kama ni kukufa wacha akufie kwa hiyo boma ya Wetangula, kama ile maneno wataongea itafanya afanye nini? Apigwe. So wakati nani Lusaka aliongea, governor wa Bungoma akakaribisha Natembeya. Ile kitu ilisinya kina nani kina Ichung'wah na wengine na kina Barasa, huyu mbunge wa Kimilili, ni kwamba ati nakumbuka Barasa akisema sijui barabara sijui anaomba president nini. Natembeya akaamka akasema, nyinyi mnasema mko kwa government na mnakuja kuomba barabara kwa matanga. Kama mko kwa government mnashinda na president kila mahali, si muombe barabara huko kwingine, lakini kwa mazishi sio place ya kuja kufanya nini? Kuomba barabara. Now akarudi akaingililia Wetangula. Akaambia Wetangula, sasa mimi Wetangula, wewe ni rafiki yangu na kila kitu, mimi hata pesa ya hospitali nimesupport, nimetumia mzee na apeleke mama hospitali. What did that mean? Wetangula nani Natembeya alimaanisha wewe Wetangula you cannot take care of your father. Mimi namtumia pesa. Sasa hiyo maneno yote ikawauma. And then Ichung'wah akaamka akaenda kwa Atwoli, akaconsult Atwoli. And then after Atwoli alimpatia go ahead na akamwambia venye ataenda kusema, Kimani Ichung'wah went direct to the president. Akaongea na president. Ndio maana hata akaamka akaenda akachukua mic. Ndio akaingililia nani? Akaanza kusema maneno ya you know what happened. Now as long as you people mnasemaga nani Atwoli is an old fool, a growing fool. I think Atwoli is not a fool. Atwoli amesurvive in all these regimes kutoka wakati wa Moi. Atwoli knows how to position himself. Remember wakati wa Moi, wakati wa Kibaki, wakati wa Uhuru, unakumbuka wakati 20 before 2022 alikuwa na support Raila. Na hadi alikuwa anaambia William akate miti Sugoi, watu watajinyonga huko. After hiyo amekuja na saizi yako part of the government. Now ameona Natembeya is a growing force. And his say and his popularity is ya nani ya Atwoli is dwindling. Na Natembeya anaweza kuja kuwa kiongozi wa Luhya na wa Western in the future. So ame apologize. Ameenda akasema kila mtu ako na uhuru wa kuongea maneno yake. Na akasema nani Natembeya amekuja juzi, amekuwa civil servant, na mtu akikuja akitafuta position lazima apatiwe nini uhuru wa kuongea na lazima aongee mambo yake.
Na akasema wanaunga Natembeya mkono na wanamtakia mambo mema hapo mbeleni, na akifaulu kuja kuwa kiongozi atakuwa kiongozi ya wao wote. That is how sharp Atwoli is.
Okay.
Na wanaongea sema huyu jamaa lazima tumcontain sahi. Maana ile barabara anachukua atakuja kutuletea shida kule mbele.
Okay.
Na mimi nashangaa kwani ukinitoa kwa kiti ya governor utakuwa umemzuia namna gani kuleta shida kule mbele?
Ah.
Maana vile mimi nasema mimi si najitakia mwenyewe ati nikuwe mkubwa ama nikuwe nini. Ni masuala ya wananchi tunaangalia. Na sio lazima nikuwe gavana ndio niangalie masuala ya mwananchi. Haya mambo yote ambayo mimi naongea juu yake bado nitakuwa nimebaki na mdomo wangu, tunaendelea kuyasema.
Okay.
Na actually wakifanya hivyo hata ndio nafikiri hata nitanipatia hata platform kubwa zaidi ya kuongea haya masuala.
Okay.
Maana ile masuala mimi nimekuwa naongea kuhusu Trans Nzoia ni masuala ambayo yako kila mahali katika taifa, katika taifa la Kenya.
Okay.
Yeah.
Okay.
Nani anapatia kwanza Ichung'wah ruhusa ya kuniambia mimi namna hiyo kwamba huyu ndio captain? Yeye ananiambia kama nani azuhu? Kama nani? Unajua unajipatia tu madaraka ambayo hauna. How can you control mawazo ya mtu na freedom ya mtu? Wewe ni nani kwanza? Who are you? Hiyo uwezo hiyo kusimama na kusema usifanye, wewe ni nani? Nani anakupatia ruhusa kuambia mtu usifanye hivi, usifanye kama kwani yeye ni baba, yeye ni Mungu? Unaamulia mtu ufanye hivi, fanye hivi. Hiyo uwezo anapewa na nani? Unajua Ichung'wah anafikiri kwamba President Ruto hatawahi kustaafu. Hiyo ndio anaamini, unaona anakanyaga kila mtu. Kwa sababu anaona amejificha hapo, ni kama kale katoto kanajificha nyuma ya post kakitupia watu mawe. Hiyo post inaweza kung'olewa. Ama tu ianguke tu na mchwa. Utafanya, utajificha wapi? Na familia zao. Na hata hawana habari wananchi wanaishi namna gani. Maana wajamaa wakichaguliwa na wa Nairobi wanakuja tu nyumbani wakati labda kwa bahati kama kuna mazishi ya kuja mazishi. Lakini hajui mwananchi wa kawaida anakaa namna gani. So kule magharibi hatuna political leader, hatuna kiongozi wa kisiasa kwa sasa. Mimi najua kufikia 2027 tutakuwa tumejipanga.
Okay. Mtakuwa mmejipanga. Watu wengi wanasema mko na kura nyingi pale Western, lakini mko na mgawanyiko. Sijui mtafanya nini ili muongee kwa sauti moja.
Hata sio mgawanyiko. Vile nimesema ni kwamba unapata kama chama cha ODM kimepata wajumbe karibu 30.
Okay.
Wao kwa hiyo chama cha ODM, hiyo sio mgawanyiko. Ni kwa kwamba tumeenda tu kuishi kwa nyumba ya mtu mwingine.
Okay.
Yeah. So tunataka tujenge nyumba yetu tukae kwa hiyo nyumba.
Okay.
Na sio vigumu. Kwa sababu tayari watu wanajua nini kinatakikana kufanyika.
Okay.
Ile jambo ambalo tunapigana, nimesema tayari mambo ya tokenism. Yaani mtu anachukuliwa Mluhya anakuwa kule mbele. Mkijaribu kuinua kuuliza maswala fulani mnaambiwa si mko na huyu. Si mko na huyu. Lakini huyu na huyu kule wanafanya nini kuhusu masuala ambayo yanamhusu mwananchi wa kawaida? Na ndiposa tumesema kwamba lazima kama jamii tumesema kwamba tumeidentify huyu atakuwa kiongozi wetu, na akiongea tunajua kwamba Waluhya wameongea ama jamii ya magharibi imeongea. Na akitolewa akiguzwa, mnaona matatizo kule. Ni kama tu Raila ilikuwa wakati alikuwa kwa serikali akiguzwa unasikia kelele. Wakati hata Ruto alikuwa kwa serikali akiguzwa unasikia kelele. Wakati Uhuru alikuwa katika siasa active, mlikuwa mnajua alikuwa ni kiongozi wa ODM. Na sio makosa. So ilifanya former deputy president kuwa impeached. Wanasema alikuwa anagawanya Wakenya kwa misingi ya kikabila, kwamba alikuwa anaongea mambo ya mlima mlima all the time, na yeye ni deputy president. Na mimi wamekuwa wanasikia mimi naongea masuala ya Waluhya sana. Kwamba hali ya maisha ya Waluhya iko chini sana. Hawa ndio wanafanya zile kazi za kudhalilisha sana. Kwanza kule mashinani unapata hao ndio wanapalilia mahindi ya watu, unapanda hao ndio wanachimba makaburi, unapata hao ndio wanachanja kuni kwa matanga, unapata yani ile kazi za chini. Kuja hapa Nairobi wanasema hao ndio walinzi, hao ndio watchmen, hao ndio cooks, hao ndio mayaya na nini, na ukiangalia ni ukweli. So tukasema lazima tubadilishe vile mambo yapo, ndiko tumeongea namna hiyo. Na Rigathi pia alikuwa anasema kwamba kila region iko na kiongozi. Hatutaki kwamba kiongozi atoke Nairobi aende direct kwa watu.
Okay.
Lazima kuwe na mtu wa kumfungulia mlango. Hata kama ni boma lako, kuna mzee ambaye anafungulia wageni mlango. Unasemaje kwamba mlango tu ikae wazi, kila mtu anafanya nini? Anaingia. So hapo ndio ikaleta matatizo. So watu wanaangalia semi zangu na semi za Rigathi, wanasema zinawiana. Na kwa hivyo wanatuweka pamoja. Lakini jambo lile swala kubwa sana ni kwamba kwa mfano Natembeya akifanya kazi na Rigathi, makosa yako wapi? Ile crime kubwa tu ambayo tumevunja, nitakuwa nimevunja kabisa ni gani? Ni sheria gani hii ama tradition gani hii ambayo mnasema kwamba Natembeya kamwe asiwahi kufanya kazi na Rigathi Gachagua, na akifanya hivyo atakuwa amehujumu taifa la Kenya. But heshima inakuja tu naturally. Kwa sababu wewe ni leader of majority, lazima tu unaheshimiwa kwa sababu umepewa hicho cheo. Ama wewe kwa sababu wewe ni speaker ama unaheshimiwa. But heshima lazima ikue earned. So ile maswali mimi nauliza, mmekuwa katika uongozi miaka hii yote, ni jambo gani mmefanyia watu wetu?
Okay.
Ukisema hivyo anasema kwamba tumekosa heshima. Yaani heshima ni kuwa tu zuzu, mtu ambaye huwezi fikiria. Na una worship tu, Una worship tu blindly, huwezi kuuliza chochote, unasema wewe ulisema tu mheshimiwa, mheshimiwa, wewe namba 3 unaitwa Papa wa Roma, sijui vitu matatu ambazo za upuzi ambazo hazina maana.
Hiyo ndio definition.
Sasa hiyo ati ndio heshima. Mimi nimesema heshima, can we put our ideas on the table? Tuone gani yako na idea mzuri.
Okay.
Na kama yangu ni nzuri, iheshimu tu. Na ukiona kwamba, na unajua hata katika mchezo wa soka, unaona utapata player amebobea kina Ronaldo, lakini unaona jamaa wengine wanaanza kukuja. Wanaanza kukuja, wanaanza kukuja. You just give way. Unatoka kwa Premier League pole pole, unaenda America. Unajua jamaa wanacheza kwa Premier League.
Okay, sure.
Mbona watu wanakwama kwenye arena kwa muda hii mrefu na hawezi kufanya hata ile inaitwa evaluation, kujiassess. Nimekaa miaka hii, ni nini nimefanyia watu wangu? Ni maisha gani mimi mwenyewe kama ni individual nimeguza? Mimi kama kiongozi ambaye nimepewa chance, nafasi kubwa katika serikali, nimeguza watu wetu. Jamaa waangalie, angalia mambo. Yeah.
Hapa Kiambu. Anaenda Luhyaland, anaenda kutusi gavana mwenye amechaguliwa na watu hapo huko kwao. Hiyo ni kukosa heshima, na hiyo ni pia kukosea kabila yetu ya Wakikuyu, kwa sababu wakati anatusiana hao watu wanafikiria sisi kama Wakikuyu hivyo, hiyo ndio tabia yetu. Kwa hivyo, on behalf of the leadership of Nairobi, Governor Natembeya, mimi naomba msamaha. Na huyo kijana si ati ameanza na wewe, amekuwa hivyo. 2013, 2017, Kimani Ichung'wah kazi yake ilikuwa kutusi Raila Amolo Odinga. 2017, 2022 kazi yake ilikuwa kutusi Uhuru Kenyatta. 2022, 2024 kazi yake imekuwa kutusi Rigathi Gachagua. Saa hii ndio anaona sasa amemaliza, sasa kazi yake ameshukuria, sasa anaendea gavana wa kwingine ndio aendelee na matusi. Tafadhali Kimani Ichung'wah, heshimu sisi. Heshimu sisi. Na hata kama hutaki kutuheshimu, heshimu waliokupatia kura. Heshimu waliopigia wengine kura. Hiyo matusi yako, I do not believe. Kama hizo ndio advice zenye unapeanga president, that is why the country is going astray. Juzi, a 62-year member of parliament, senior member of parliament, speakers panel member, Farah Maalim, anasimama, anatusi watu ati hii serikali si ya mama yenu. Wakati wanasimama hapo, the president is there. President wakiwa na Murkomen wake, minister wa internal security, wanaambia vijana, "Tuheshimu nini? Tuheshimu viongozi." Hawa viongozi wenye wanafaa kuheshimiwa, wakishika microphone, ile matamshi inatoka kwa mdomo yao in front of the president, mpaka sisi wenyewe, hata wale wengine pia wao wanashangaa. Mr. President, kama unataka youth wakuheshimu, pia ambia hao viongozi unatembea na wao waheshimu wale wapigaji kura. Ama inakuwa namna gani? Heshima ni two way. Heshima ni nini? So hao viongozi wenye wako na tabia ya kutusi, akina Oscar Sudi, akina Kimani Ichung'wah, akina Farah Maalim, heshimu hawa watu, ndio walitupatia kazi. Sisi tutaendelea kusimama na wewe. Tunajua wanakuita mkabila. Sababu ya kukuita mkabila, kwa sababu wanaangalia ile barabara wanaenda. Wakati tulikuwa tunatafuta kura, haukuwa mkabila. Wakati tulikuwa tunapiga kura, hatukuwa wakabila. Saa hii wameona uongo zao zimezidi, sasa imekuwa wewe ni mkabila. Lakini mimi ile kitu inanifurahisha, Mimi naangalia zile communities, wale watu kutoka nje ya jamii wenye mnashauriana na wao, kiangalia naona mbele iko sawa. Mbele iko sawa. Na tukienda na hiyo mwelekeo, hii Nairobi, eh? Ile viti tutakuwa nayo hapa. Ile viti tutakuwa nayo hapa. Hata hii akakuja hatutashangaa. Hatutachoka tukitafuta. So wewe endelea kuongea, endelea kuongea na hawa viongozi wengine. Hiyo wakati ikifika tuko nyuma yako.
Pale tupige siasa Monday, si ni ukweli? Mambo ikiharibika tunasema imefanya nini? Na ikienda vizuri tunasema imefanya nini? Na saa hii mambo sio mazuri governor. Hao watu wako na shida hao. Uliona wamama 30 Kiambu wakiachiliwa kwa sababu ya kukosa pesa wakiwa wamezaa. Kwa hivyo makosa yao ni kuzaa wakati mambo sio mazuri. Kwa hivyo wakati mambo sio mazuri tunasema hata sasa endelea, tutakusaidia, kanyaga bado inapumua. Praise the name of the Lord. Sasa sipigangi siasa nikiwa na kola. Tukutane Monday Kameme. Are we together? Tupige hii kitu. Si ni ukweli?
Governor, I apologize for what I heard a Kikuyu man say on radio, in media. And he told you, shame on you. And we are all repenting. But because you are a politician, you know that one didn't get to your heart. It only got into your mind kidogo. I repent, being a woman of God from Kikuyu land. I repent in the name of Jesus. I repent tukiwa na Reverend Bishop Ben. We repent. To repent hiyo kitu. To repent. We honor you from what you did in Mombasa. Through our days, I've been in the media for 25 years. And I've never compromised. I've walked in humility, in the fear of God, in integrity. And I've never compromised. And I know you. So on behalf of us all and those who have, we apologize. You are going far. Blessed and favored is you. And thank you for honoring my daddy.
Funga, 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 funga. Haya, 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 njaa. Njaa. Umaskini. Umutambo. Umaskini. Ukabila. Ukabila. Mapendeleo. Ford Kenya. Ford Kenya. Wetangula. Pilato. Wetangula.
Kiambia Wetangula kitu ambaye ni ya ukweli, wanasema mmekosea heshima. Kwani Wetangula ni Mungu?
Sawi. Si ni kweli?
Mudavadi and Wetangula will run, but they will not win.
Siasa ni lukumba lukumba.
Mheshimiwa Wetangula kwa hiyo kiti ya spika, sidhani kama kuna maendeleo ambayo spika huwa anafanyia watu wake.
Mimi naifananisha na mwendo wa nyoka.
Ila akitaka kuabudiwa atengeneze kanisa, akuwe na wafuasi wa kuabudu yeye. But kwa siasa you must be told the truth.
Lakini vile vile pia siasa ni mwendo wa mawele mawele.
Hawa watu ambao wanakasirika, tunawaambia viongozi ukweli. Wakati watu walikuwa wanapigania ukombozi wa Kenya hata kutafuta multipartyism, hao watamaa walikuwa kwa kambi.
Safari ya fisi.
Saa hizi ukienda sehemu zingine watu wa Kenya Kwanza wanatembea na barua ya walimu wanaajiri, barua ya polisi, ukienda kwa matanga hivi wanapanga line wanapeana. Yetu iko wapi mtambo Kenya Kwanza?
We want to work with somebody who is going to win. We cannot remain out of government for 10 years and then another 10 years because ndugu yetu mkubwa amefanya hesabu vibaya.
I will be there in Bungoma. I will be there in Kakamega. I will be there in Vihiga. I will be there in Busia. I'm going to be there in Trans Nzoia. And there will be no an escape route for Moses Wetangula. There will be no escape route for Moses Masika Wetangula. Shenzi sana.
Mimi iko watu sipendi, na wewe unajua. Na kama sikupendi sifichi. Na ukizidi nitakuita mshenzi.
Atwoli, I want you to listen.
Huh?
William Ruto is stealing from the public. He is stealing from the workers that you are representing. And you are sleeping with him in the same bed. We are seeing you. Atwoli, you should be stoned to death.
Huh? Huku wewe.
I am a very generous man by nature.
But I've tried to think of one good thing I could say about the Moi regime, and I've come up with zero.
Mimi nikiingia kwa serikali 1996 ilikuwa DO, tulipewa barua. Hey. Nani? Wacha kuja hapa. Sasa wewe tu umekuja na kufanya hivi ni tabia mzuri. Ngoja. Tabia mzuri. Wakati gavana anaongea na unapiga kelele kwa sababu anataka kuleta barua. Enda kaa chini please. So unatakana ku prepare for retirement. Mimi najua wengine sasa mkipata mshahara ya kwanza, watu ya bango watakuwa wamefika kwako, wanaambia mshahara hiyo unaweza kununua premium. Si ndio? Wana namna gani? Wewe nunua gari utalala njaa. So prepare for retirement. Hawa wakurugenzi wako hapa, watu wetu wa HR, Madam CC wako hapa, kuna wataalamu wazuri watakuja kuwafunza. Hata wakati wa training kutakuwa na hiyo mambo. Mwingie kwa mambo ya saving and cooperatives, mwanze kusave pesa kidogo, usikule yote, unaweka kidogo kidogo, you invest in property ambayo ina accumulate, inapanda in value, unanunua plot, unanunua shamba, achana mambo ya magari kwanza. Hiyo itakuja baadaye. Hiyo mambo yote hiyo mtafunzwa vizuri, si ndio? Haya, utapata vijana wengine hapa wako na bibi, wengine mmesema mko na above 35 years. Ukipata tu mshahara ya kwanza unafanya nini? Unaongeza bibi mwingine, si ndio? Utakosa kuja kazini maana umezaa kutoka changa amelia the whole night. Utakuja kuripoti kazini? Sasa ni kujipanga. Unajipanga from day one. Hapana kuwa overexcited alafu unafanya blunders. So as you enter the service, you plan how you are going to exit. Hapana namna gani? And we all target to exit at the age of 60. Hatutaki mtu afanye makosa na katisiwa hapa katikati hapa katikati, hapana. Na mnakuwa each other's keeper. Mnapendana ama namna gani? Kwenda kazini hapana pangia mwenzako ama una seti mwenzako, hapana, hapana. You develop na kuwa kama one family. Kama Trans Nzoia tunataka kuwa one family.
Ruto ameamua kuharibu nchi, na Ruto na Sakaja na Zakari Kwenya lazima waende nyumbani. Bunge power. Ambao wanasema Ruto aende nyumbani aye. Wenye wanasema Ruto abaki ni hata hakuna bwana Spika.
Na mimi ni kijana William. Nimetoka Kamagut location. No job. Why? Ukiongea ukweli wanakuua.
Wembe amekuja.
Eh? Ukiongea tu kuongea ukweli atakuua. So kuue.
No matter how bad a man is, he can always serve as a good example of a bad man. That's what I was taught when I was doing journalism.
Wacheni tu mimi niseme na mapema. Ndio kama kuna list inaandikwa mniweke kwa list. I can't wait to reject Finance Bill 2025. I can't wait because I know it will be something absurd. It will be something mental. I can't wait. Mniweke kwa list jameni. List ya reject, reject.
Majenzi mko? Kazi mnafanya kwa mtandao ni mzuri sana na tunapongeza nyinyi na muendelee. Mtaendelea, mtaendelea. Lakini mtandao peke yake haitoshi. Tunataka mjiandikishe kama wapiga kura. Wale watu ambaye watakomboa Kenya hii, wenye kuamua Kenya itaongozwa namna gani, ni hao majenzi wetu mwaka wa 2027. Lakini hamwezi amua Kenya itakaa namna gani kwa simu peke yake. Lazima mchukue vitambulisho, lazima mjiandikishe kama wapiga kura. Siku hiyo ikifika, muamke saa 9, muungane na sisi na wengine, tuende pale kwa debe, tutafute uongozi wa maana ambaye utaheshimu wa Kenya, utaheshimu demokrasia na utakubali kufanyia kila mtu Maendeleo. Tumekubaliana maGen Z?
Now, Why do you want Ruto gone?
Hey. We want Ruto gone because he is killing innocent people. He's wanting to pass the Finance Bill 2024. He's putting tax on sanitary products that girls can't even buy. He can't go to school. He's corrupt. He's taking the money. He needs to go.
Yes.
Out. Get out. If you're going to raise anything, start with your hairline.
Nice.
Control, Alt, Delete, Ruto. The drunk did better than you. Drunkard did better than you.
E Mungu nguvu yetu, itoe Ruto Kenya, hata kama ni angalau na ajali. Sisi Kenya tumechoka na Ruto, maisha imetuharibikia, analipisha mpaka sodo ya wamama. Bure kabisa Ruto, we don't like you, go home. Sasa tafuta kiongozi ambaye anapenda mwananchi na anapenda kijana kama
They want to be described as honorable even when they are horrible. They acquire things which they have not worked for. They promise us things that they know they will never deliver.
They're not poor. Forgive us.
And there is no shortage of such men and women in the African continent.
Now the next election, unajua hawa ndio watakuwa nasema fagia wote ama mtasema namna gani?
Yes.
This generation, they use their might because they didn't vote.
Yes.
The largest vote in the last election.
You like me, you like me, why them a fight me, fight me, fight me. You like me, you like me, chewing a bone, a bite it, bite it. You like me, you like me, chewing a bite it, bite it, bite it. No like, no like, no like, no like, power and you. When you touch them, when you touch them, even if we post them. When you touch them, when you touch them, if I not touch them. When you touch them, when you touch them, up your mind, I suck them. In farm, I say you bust them.